Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Ebana, kama ulikuwa hujui sanamu iliyopo Posta inamaanisha nini na iliwekwa mwaka gani, basi wacha nikufahamishe. Sanamu hiyo ni maarufu kwa jina la sanamu ya Wissmann, lakini ukweli ni kwamba sanamu hiyo unayoiona hapo pichani haitwi hivyo kwa sasa. Unaweza kushangaa kama haitwi hivyo inaitwaje sasa, kwa sababu watu wengi huita jina hilo na pengine hata wewe unaita hivyo hadi sasa. Sanamu hiyo inaitwa sanamu ya Monument, sanamu ya askari au Askari Monument. Ni sanamu iliyopo penye kitovu cha jiji la Dar es Salaam. Inapatikana mahali ambapo mitaa Samora na Azikiwe zinakutana. Sanamu hiyo inamuonesha askari Mwafrika katika sare ya kijeshi ya King's African Rifles wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo ilikuwa mwaka 1914 mpaka 1918, huku akishika bunduki yenye kisu cha kando na kutazama upande wa bahari. Hivi unajua sanamu hiyo imechongwa na nani? Sanamu hiyo imechongwa na Mwingereza anayeitwa James Alexander Stevenson. Sanamu hiyo ni moja kati ya tatu zilizochongwa huko London na mchongaji ambaye huwa anafahamika kwa jina la James Alexander. Kama kumbukumbu ya askari ya wapagazi wa Afrika waliopigana vita hiyo katika Afrika Mashariki, hasa hasa kati ya Uingereza na Ujerumani, ambapo wengi wao walikufa. Sanamu hizo zilipelekwa Nairobi, Mombasa na Dar es Salaam. Yaani hiyo sanamu utaikuta pia Nairobi na Mombasa. Sanamu ya Dar es Salaam ilisimamishwa kwenye mwaka 1927. Chini yake kwa pembeni kwenye huo mnara uliosimamisha hiyo sanamu pamewekwa kibao cheusi chenye maandishi ambayo ni mapana na maandishi ya kumbukumbu yaliyoandikwa kwa Kiingereza na Kiswahili, kilichoandikwa kwa herufi za Kiarabu na pia kwa herufi za Kilatini. Ni kati ya mifano michache ambayo mwandiko wa Kiswahili kwa herufi za Kiarabu unaonekana hadharani. Maneno hayo kwa Kiswahili yanasomeka kama ifuatavyo: Huu ni ukumbusho wa askari wa Afrika wenyeji waliopigana katika vita kuu, na ni ukumbusho pia kwa wapagazi ambao walikuwa miguu na mikono ya majeshi. Ni ukumbusho pia kwa watu wote waliotumika wakafa kwa ajili ya mfalme na nchi katika nchi ya Afrika ya Mashariki kwenye vita kuu toka mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Ukipigania nchi yako ujapo umekufa, watoto wako watalikumbuka jina lako. Mwisho wa kunukuu. Sanamu ya askari Manmiti ilichukua nafasi ya sanamu ya Wissmann, sanamu ambayo ilisimamishwa hapo hapo mwaka 1909 kwa kumbukumbu ya Meja Hermann von Wissmann. Huyu jamaa Meja Hermann von Wissmann alikuwa gavana wa pili wa Afrika Mashariki ya Kijerumani. Pia sanamu hiyo ilibomolewa na Waingereza walipoteka mji katika mwaka 1916. Ndiyo maana sanamu hiyo inaitwa sanamu ya Wissmann mpaka sasa, lakini ukweli ni kwamba sanamu ya Wissmann ilishaondolewa. Lakini pia kama ulikuwa hujui, barabara zote zinazotoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine kipimo chake kinaanzia hapo na kwenda mikoa tofauti. Asante kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati ujao.